Asante.
Naam.
Anaitwa Augustine Onyango.
Onyango.
Augustine Onyango, the incoming MCA.
Ber bwana.
Yes.
Edinadhe.
Hakuna bei.
Ndugu yangu, ulipatikana vipi kaunti ya Busia, eneo bunge la Nambale hapo Bukhayo bana? We ni Mjaluo ndugu yangu.
Onyango.
Onyango.
Ah,
Onyango.
We ni Mjaluo ndugu yangu.
unafanya nini?
Eh?
Mimi mzaliwa wa Walati Bukhayo North.
Eh.
Safi sana ndugu yangu. Hii inaitwa Mzuka Friday hapa ndani ya Roji Radio, nyumbani kwa burudani mheshimiwa. Na leo ikiwa siku ya mazingira, tukasema wacha tuzungumze na the incoming.
Atuambie kwamba kama anapanda mti ama hapana.
Mwanzo kabisa nitawashukuru kwa kupiga simu
Naam.
Yes haya. Ai, na mheshimiwa amekaa kaa coast bana. Sikia Kiswahili hicho, Kiswahili.
Eh.
Mheshimiwa.
na nitaanza kujitambulisha kwanza kwa majina ni Augustine Onyango,
Yes.
kijana mdogo mwenye maendeleo na vision nyingi sana.
Mhm.
Kijana mdogo mwenye pesa nyingi na vision kibao.
Pesa ndio hakuna, lakini vision ndio kibao.
Mhm.
Kumbe mfupi kwa wakazi wa Bukhayo North na Walati wote.
Yes.
Na nitaanza nikisema kwamba sisi wote ni wazaliwa wa Bukhayo North na Walati wote,
Naam.
Naam.
na tunachohitaji ni kupendana na tufanye siasa za amani, siasa za upendo, siasa za maendeleo.
Mhm. Naam.
Na mimi kama kijana nimejitokeza si kwa ajili ya tumbo yangu,
Naam.
Mm.
bali ni kwa ajili ya hawa vijana wengine.
Onyango,
Yes, yes.
ikiwa ni siku ya mazingira, je, umepanda mti?
Nimepanda mti
Mti upi?
unaitwa Glaveria.
Gulaveria. Orakre Gulaveria mheshimiwa. Safi sana mheshimiwa. Direct to the question mheshimiwa.
Yes.
Tuko na maswali mangapi ndugu yangu?
Eh.
Maswali manne kwa faida ya msikilizaji.
Haya, msikilizaji wa Roji TV, Roji Radio. Je, Onyango ni nani? Onyango anatokea wapi? Na Onyango alipatikana vipi mahali?
Na Onyango anapangia nini watu wa Bukhayo North stroke Walathi, wale walio katika kanda ya Nambale, kaunti ya Busia?
Naam.
Onyango ni kijana kutoka hapo Bukhayo North, Walati wote, na ni mtoto wa mzee Boniface Onyango.
Mm. Mhm.
Na Onyango anachokifanya, Onyango ni anafanya kosi ya ualimu.
Naam.
Mwalimu shikamoo.
Ualimu.
Yes.
Labda mwalimu.
Na karibu kumaliza, na akimaliza yeye anakuja kwenye ground
Mm. Mm.
kufanyia vijana kazi.
Yes.
Na nia ya Onyango kuwania katika hii kiti cha MCA, nitaanza na kuelimishana kidogo.
Naam. Mm.
Hapo awali watu wengi walikuja wakasema kwamba coming 2027 hawatapiga kura, kwa sababu wamekuwa wanapiga kura, yule ambaye anapeleka kule anasahau maslahi ya wananchi.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Lakini nitaanza ni kusema, ni kuomba msamaha
Mhm.
wa mama, vijana na wazee, wale ambao walikuwa wamepoteza matumaini wachukue kura, kwa sababu hiyo ndiyo tu silaha ambayo itafanya tufanye kazi pamoja.
Mm. Mhm. Naam.
Na mimi sana sana kilichonivutia kuwania hii kiti cha MCA ni kukosekana kwa vijana katika serikali.
Mhm.
Hatuna uwakilishaji.
Mhm.
Kwa sababu mimi nilichukua hii hatua, si mimi peke yangu, lakini vijana wengine pia walikuja kaniambia, bwana Onyango, kule shuleni kuna ile subject inaitwa Leadership and Administration
Mm.
Naam.
Aha.
ndugu zangu, na venye wewe umebombea kwa Leadership and Administration,
Naam. Yes.
Mm.
ningependa ukuje usimamie.
Naam.
Na ukiangalia sana saizi vijana ndio tunaambia kwamba tumepoteza mwelekeo,
Naam.
Mm.
vijana ndio hatuna mbele, hatuna nyuma.
Yes.
Mhm.
Lakini nikikuja nakuja kama mkombozi wa vijana.
Naam.
Na hii kiti MCA iko na positions tatu peke yake.
Mhm.
That is manager, secretary
Mhm.
Security. Unapata mara kwa mara hao wengine wakiongea wanasema kwamba wataajiri vijana, wataajiri vijana, na nafasi ni tatu. Na mimi sisemi nikikuja hapo sitakuwa na njia ya kuajiri vijana.
Yes.
Lakini as a leadership you must be a planner and a budgeter.
Yes.
Tunaweza plan tu sisi wenyewe na tujipange. Kwa mfano, kuna vijana ambao maybe wanaaminika ya kwamba hao ni wezi, hao ni wafanya mabaya. Vijana hao vijana nakwambia kinachofanya waibe, kinachofanya wafanye ulaghai na ugaidi ni ukosefu wa kazi na hela. Ukiangalia familia zao kweli ziko chini kiuchumi na mimi kama MCA nikuje nipate kijana kama huyu ndiye anaambiwa na yeye ndio mwizi. Sasa hivi jela hairekebishi kijana, police station si solution kwa vijana. Lakini kijana kama huyu mimi naweza jinyima na pesa zangu.
Yes.
Ninunue kitu hata kama pikipiki 150,000. Nipatie huyu kijana nimwambie kuanzia leo riziki yako inatokana na nini?
Na pikipiki.
Alafu niambie kijana, chukua shilingi 150 kila siku upatie nani? Wazazi wako. Na hiyo ingine ni
yake.
Unaelewa? Tutakuwa tumesaidia huyu kijana ama tutakuwa tumemkimbia kaburi?
Utakuwa umemsaidia. Mheshimiwa, swali la mwisho kwa sababu muda pia unatusukuma sana. What gaps do you feel still exist in service delivery within Bukhayo pale?
Excuse me, rewind again.
Mwalimu, Kiingereza kinakutoka. Nauliza hivi mwalimu, what gaps do you feel still exist in service delivery within Bukhayo that a future leader should focus on akishapewa kura?
There is a lot of gaps that to be said. And number one, hata labda ni vijana. Wacha niongee kidogo kulingana na mahali penye natoka. Kuna hii barabara kwenda Kaludeka.
Kaludeka, watu wa Kaludeka wanakusikiliza.
Kwa wakati ambao unapata hiyo mto unajaa na wanafunzi ambao wanatoka huko wakisoma huku kwingine hawawezi. Tunaanza na kuweka hapo daraja ambayo itasaidia watoto
kuvuka.
Lakini kuna wanafunzi ambao wako tu nyumbani na wameshindwa karo ya kujiunga na vyuo vikuu. Lakini kama tunaweza pata pesa na tuangalie hao vijana hata kama ni wawili watatu, tunawapeleka shule, tunawalipia karo plus rent, na wakienda kujifunza kama short term courses, wakirudi nyumbani, they will be a better person. Lastly, I want to address this with a lot of concern. Mtoto wa kike anaumia sana. Na tunakuja tunaambia kwamba na hii abortion is a crisis countrywide. Lakini vitu vingine zinafanyika ambavyo mimi nikiingia naweza rekebisha kidogo. Unapata kwamba kuna mtoto wa kike wa miaka 17, 18, hata maybe 20 ametoka katika familia ya chini na hana uwezo wa ku afford sanitary towel. Unanisikia? Lakini serikali iko na uwezo wa kutoa hizi contraceptives, mipira, mnaelewa? Na mipira yenyewe hata vijana tunaogopa kuenda, manake tunaaibika tukizichukua. Ikiwaje kama mtu anaweza ingia katika serikali na instead ya mipira zikikuja, zikuje pia na hizi sanitary towels ambapo mtoto wa kike unaweza enda na achukue bila malipo. Kwa kuwa tumesaidia sana. Na hapo ndio unapata kuna watu wanajiita wababa ambao wanaanza kusaidia watoto wetu wadogo.
Wababas, wababas.
Yes.
Onyango.
Na hawa baba wamechukua watoto kuwapatia shilingi 200 ama 500. Na watoto hawaendi huku kwa ajili wanataka kwenda. Ni ukosefu wa kitu kwenye mfuko. Na wakishapewa pesa lazima watalipia, sio? Na wakilipia kuna matokeo, sio?
Naam.
Na ni nani ataweza kuzalia mtu ambaye ni rika ya babake jameni?
Hakuna.
Kile kitachofuata ni kutoa kwa afya
mimba.
Sasa sisi tutasimama hapo na tuangalie hiyo maisha ya mtoto wa kike. Na tutakuwa tumejisaidia sisi kama jamii ya Walasi Ward, lakini si Onyango peke yake.
Onyango. Swali lingine.
Je, nini kampeni umeanza mapema ama namna gani?
Kampeni umeanza?
Kampeni haijaanza, ni kujitambulisha, ndio tunajitambulisha tu.
Unangoja nini ndugu yangu? Wenzako wameanza kazi.
Mtangulia baa si kulewa.
Lakini tunasema kwamba
mapema ndio best.
Mapema ndio best. Manake hata sisi tuko kwa hiyo mapema. Sijachelewa sana.
Wewe pia uko hiyo mapema.
Ndio.
Mheshimiwa, tukimalizia nataka nikupe tu 1 minute. Ama uko na swali ndugu yangu?
Niko na swali lingine mheshimiwa.
Uliza, uko na mheshimiwa hapa.
Mheshimiwa Onyango.
Yes.
Wewe ni mwalimu wa somo lipi?
Mimi nasomea somo la Kiingereza.
Ah, la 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 la. Wewe ni mwalimu wa composition. Makofi.
Ukipenda naweza sema composition.
Pea mwalimu makofi. Pea mwalimu makofi na vigelegele.
Swali lingine mwalimu. Je, wakati unaomba kura kuna tetesi zinasema kwamba mheshimiwa anapoomba kura ni mtu mzuri, mtu mwenye heshima,
hadhi yake.
Mtu anampigia simu anachukua Lakini unapoingia kule,
haraka sana. ukiingia kwa serikali,
simu, huyu ananipigia nini?
Simu onge.
Je, wewe ni aina wa viongozi wale
ama wewe utabaki tu kwa Onyango mwalimu wetu wa kawaida ukiingia katika county
wa composition?
Mimi nitasema kitu kuhusu watu kutochukua simu.
Yes.
Kwa mfano mtu amefanya kampeni zake ya kutumia milioni 10 pesa sasa. Ndio. Na hizo pesa zake zenye aliharibu kwa kampeni, akiwa kule anataka azirudishe maradufu. Ndio. Sasa ukipiga simu yeye mipango yake ni kurudisha hela zake, si kuongea na mwananchi kumsaidia. Lakini kampeni zangu nyingi sijafanya na pesa. Unaelewa? Mimi naenda mahali natoa kama ni seti yenye itasaidia mwanafunzi, natoa kama ni sukari ambayo itasaidia boma fulani, natoa kama ni majani ambayo itasaidia mtu, ama hata ninunulie mtoto kalamu ama kitabu. Lakini sasa ujumbe wangu kwa vijana wa mama na wazee wa Walasi wote, mimi nawaambieni, nawasihi, chukueni kura na kujizatiti, mkuwe tayari.
Swali
Nakuja
la mwisho.
Kuokoa wodi yetu ya Walasi.
Swali la mwisho mheshimiwa.
Mwisho kabisa.
Je, una mpango upi kuhakikisha kwamba ground inakutambua?
Ground.
Ground inakutambua.
Which strategies mwalimu wa English ambazo uko nazo wewe kama teacher?
Kuna tournament ambazo umeanzisha kuhakikisha kwamba vijana wanakubali.
Alafu pia ukikuwa na tournament unakumbuka sisi watangazaji tuko pale, tunapeleka mambo hewani live.
Matangazo watu wanapata
mbashara.
Asante sana. Kwanza mimi natambulika, acha nianze nikisema mimi natambulika kidogo. Kwa sababu mimi nimecheza mpira katika hizo area karibu zote. Na mimi pia venye mnaguzia mambo na tournament iko kwa mpango yangu. Nisema uende kwamba ni ya tournament ambayo itajiita vijana na Agasi. Ambayo nataka niwalete vijana pamoja. Na pia kama ni Boxing Day pia itakuwa na mashindano ya kuvuta kamba baina ya wamama na wababa.
Wazee. Kazi safi sana, mwalimu atapita kura.
Ikawa kwamba huyu kijana analenga vijana pekee. Tunataka inclusivity.
Inclusivity. That is English mwalimu. Inclusivity. Ongea ili mtu akuelewe pale msikilizaji. Ku-involve, wacha kuleta kizungu big big English. Yes.
Kujumuisha kila mmoja.
Naam.
Na pia hatutasahau wale watoto wetu ambao walikuwa na shida kidogo kidogo.
Naam.
Pia tutawashika tu, manake hao pia ni wetu, hatuwezi watema.
Na mheshimiwa, tunakushukuru sana for your time.
Thank you.
Tunakupa eko sana. Sio rahisi mheshimiwa kuacha kazi zake, hasa we mwalimu unafaa kuwa darasani eh?
Naam.
Na kushika simu yetu hapa Roji Radio, nyumbani kwa burudani. Tunakupenda sana kiongozi.